Tunatambua mchango mkubwa na mzuri ambao unafanyika na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya Tanzania kwenye upande wa elimu, lakini pia hata kwenye mapambano. Sisi kama taasisi tumeona tuunge mkono harakati hizi kwa kuweka elimu ya madhara yatokanayo na dawa za kulevya kwenye maktaba hii, ili basi Watanzania waweze kusoma madhara yatokanayo na dawa za kulevya na waweze kujiepusha. Lakini pia ndani ya maktaba hii iko elimu ya ujasiriamali. Tunajua kabisa kwamba soko la ajira ni gumu. Tumewafikiria zaidi vijana, tumewafikiria zaidi wadogo zetu ambao wanatoka vyuoni. Tukaona tuweke elimu hii ambayo itawawezesha hawa vijana waweze basi kuanzisha miradi midogo midogo ambayo itawasaidia kujikimu, ili basi wasiwe tegemezi kwa taifa letu wa Tanzania, lakini pia kwa familia zao. Lakini pia iko elimu ya soko la kimtandao. Ulimwengu saizi unaenda kidigitali, wote tunajua. Kama hukubali basi utaachwa nyuma. Kwa hiyo tumeweka elimu mule ili angalau watu waweze kusoma, kuelewa zaidi soko la kimtandao likoje, basi waweze kujiuza kwenye soko la mtandao na kukua zaidi kiteknolojia. Lakini pia tumeona tusiwasahau watoto wetu. Ziko elimu tofauti, tumeweka past papers. Hizi ni past papers za masomo tofauti tofauti ambazo watoto wetu wanaweza wakasoma mule na wakapata majibu mule mule kwenye mfumo. Tunajua kwamba watoto wa sekondari sasa hivi wanatumia simu janja, aidha kwa kupewa na wazazi, lakini wengine pia kwa kununuliwa na wazazi au kutumia za wazazi wao. Kwa hivyo basi, kuliko kutumia zile simu janja kuangalia maudhui ambayo yatawapotosha, ni bora wakaingia kwenye mfumo huu wa maktaba ya kidigitali basi na kuweza kufanya homework zao pindi wakati wa likizo au wakati wa homework. Ndugu wanahabari, naomba nisome historia fupi ya mradi huu wa Kisafo Digital Library. Kisafo Digital Library ni mradi wa kisasa wa kielimu unaolenga kutoa huduma ya maktaba ya kidigitali inayopatikana kwa njia ya kompyuta na simu za mkononi, ili kurahisisha upatikanaji wa maarifa kwa wananchi wote bila kujali nafasi au mahali walipo. Malengo makuu ya mradi huu wa Kisafo Digital Library, maktaba ya kidigitali, ni kupanua wigo wa elimu, upatikanaji kupitia upatikanaji wa vitabu, makala, majarida na video za kielimu kwa njia ya mtandao, kusaidia vijana na waathirika wa dawa za kulevya, kuwapatia mafunzo ya stadi za maisha, taaluma na ujasiriamali, lakini pia kukuza uelewa wa teknoloji katika jamii yetu ya Kitanzania na kuwafundisha matumizi ya TEHAMA. Kuwezesha kujifunza kwa muda na mahali popote bila kizuizi cha gharama kubwa za vitabu au umbali wa maktaba ya kawaida. Kukuza usomaji na utafiti miongoni mwa jamii. Lakini pia moja ya malengo ya Kisafo Digital Library ni kuhifadhi maarifa kwa njia salama na endelevu. Lakini pia ni kuwezesha upatikanaji wa taarifa kwa kasi na rahisi. Ndugu wanahabari, faida za Kisafo Digital Library kwa jamii yetu ya Kitanzania, tukianza kwa upande wa walimu na wanafunzi, upatikanaji wa rasilimali nyingi za kielimu bila gharama kubwa. Kwa waathirika wa dawa za kulevya, kuna kozi za ujuzi wa maisha na ajira, lakini pia ushauri nasaha na nyenzo za kidigitali. Kwa jamii kwa ujumla ni kupata elimu endelevu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia uhamasishaji kuhusu afya, sheria na haki za binadamu. Ndugu wanahabari, naomba kuwakaribisha Watanzania wote kutembelea maktaba hii ya kidigitali, na niseme tu kwa msisitizo kuwa kuingia kwenye maktaba hii ni bure kabisa. Hivyo Watanzania tunaomba mtembelee maktaba hii kwa ajili ya kupata elimu ambazo zitawasaidia kwa maendeleo yetu. Pia tunakaribisha wanachama wa Tanzania kujiunga na Kisafo Digital Library, kuwa wanachama wa Kisafo, kuwa wanachama wa Kibao Salama Foundation, kwani kuna fursa nyingi sana watazipata kwa kuwa wanachama wa Kibao Salama Foundation Kisafo. Ndugu wanahabari, ili Kisafo Digital Library iweze kufanikisha malengo yake kwa kiwango cha juu, tunahitaji misaada. Tunahitaji msaada wa kifedha na vifaa ikiwemo kompyuta na vifaa vya TEHAMA. Lakini pia gharama za internet ya kudumu, malipo kwa wataalamu wa TEHAMA na wakufunzi, uendeshaji wa programu na mafunzo kwa jamii na waathirika wa dawa za kulevya. Tunaomba wadau binafsi, mashirika waweze kutusapoti na kutoa michango ya kifedha na vifaa ili tuweze kuhakikisha mradi huu unakuwa endelevu na unakuwa na faida kwa Watanzania wote. Lakini kwa kipekee na kwa uzito kabisa, tunaomba mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kama atasikia hili kutoka kwenye vyombo vya habari, basi tunaomba aweze kutusapoti ili tuweze kukuza mfumo huu uzidi kuwa wa viwango na viwango na uweze kuwasaidia Watanzania wote. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, naomba nihitimishe kwa kusema kuwa Kisafwa Digital Library ni uwekezaji wa kipekee katika elimu na ustawi wa jamii. Lakini pia Kisafwa Digital Library ni nyenzo bora na imara kwa karne hii ya 21. Ndugu wanahabari, naomba sasa nizindue Kisafwa Digital Library na baada ya hapo nitamkaribisha system developer aweze kutupitisha kwenye mfumo ili tuweze kuona nini kipo ndani ya Kisafwa Digital Library, maktaba ya kidigitali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.